Kama Isaya aliposema, huyo ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kwa hiyo alikuwa anaona kama mimi nimekuja kutengeneza njia ya mtu mwingine ambaye ni Yesu. Yesu anawaambia hamkutubu ili kumwamini Yohana. Kwa lugha rahisi, hamkugeuka ili kumwamini kile ambacho alikosema. Kwa unaona imani hapo kwa muktadha wa kina Yohana ilikuwa ni nini? Yohana na audience yake ilikuwa ni nini? Kutubu pale ilikuwa ni kuamini maneno ya Yohana. Kutubu ilikuwa ni kuamini maneno ya Yohana. Kwa Yesu anaposema habari ya toba na ondoleo la dhambi itafundishwa kuanzia Yerusalemu. Kwa lugha rahisi alikuwa anasema hivi, habari ya watu kugeuka na kuamini kile ambacho alikuwa anasema kwa habari ya Yesu ili wapate msamaha au ondoleo la dhambi. Kwa lugha rahisi, toba sio maneno bali ni badiliko linaloanzia kwenye ufahamu wa mtu, kwa sababu mlipoona hamkutubu. Kwa unapoona kuna senses ambazo zinakufanya uelewe vitu, kusikia mojawapo na kuona, kusikia na kuona. Ukisikia inabadilisha ufahamu wako kwenye kile ulichojua previously kabla hujasikia hicho kitu. Ukiona ufahamu wako unabadilika. Kwa walipoona action ya makahaba kuamini, walitakiwa wabadilishe fikra zao na kuanza kuamini maneno ya Yohana alikuwa anasema kwa habari ya Yesu. Hapa anasema hamkutubu. Kwa toba si maneno. Kwenye mazingira haya yote hakukuwa na maneno. Toba si maneno, bali ni kubadilisha direction, mwelekeo. Kwa anapomwambia hamkutubu ili kumwamini, waliposikia au walipoona, fikra zao hazikupokea ule ujumbe ambao Yohana alikuwa anaeleza kwa habari ya Yesu.